Maneno ya BBI tumesoma kidogo, na pia mimi kama mwenyekiti wa mabunge yote ya Kenya tumekaa chini na kamati yangu na tumechagua mawakili watatu ambao watachambua hiyo BBI report na tujue msimamo wetu kama county assemblies itakuwa namna gani. Lakini kwa ile machache ambayo nimeangalia ni kwamba kama hii kiti kwamba kuwe na senator mmoja mwanaume na mwingine mwanamke, alafu tutoe ile kiti ya wamama katika county, sioni ikisaidia kitu yoyote, kwa sababu utaondoa mama awache kuitwa women rep aitwe senator, na hiyo haisaidii hata kidogo. Na wamama kwa hiyo ya senate, mkitolewa hii kiti ya wakina mama mpelekwe senate, wamama wataumia kwa sababu ma ministers watatoka National Assembly, ma ministers hawatatoka Senate. Kwa hivyo kama Faith akichaguliwa kama women rep atakaa National Assembly, she can be made a cabinet secretary. Lakini akichaguliwa Faith kama senator, she can never be a cabinet secretary kwa sababu cabinet secretaries watatoka National Assembly and not the Senate. Kwa hivyo hii si ya kusaidia wamama, ni kufinyilia wamama. Na hiyo tunasema hiyo tutakataa. Ile ingine tunasema ni kwamba kama ministers watatoka kwa bunge, nusu yao bunge la kitaifa, hata sisi kama County Assemblies Forum tunasema hata katika counties wajumbe nusu yake wachaguliwe wawe mawaziri wa county kutoka bunge za county. Na hiyo tunasema hiyo ikibadilishwa tutaunga hiyo ripoti ya BBI. Tutaongea nchi mzima kutoka Kisumu mpaka Mombasa, tutaongea na watu wetu na tutawaambia ile njia tutafuata ambao ni ya kusaidia wananchi wa kawaida.
Na nataka kuunga mkono vile wale wameongea hapo mbeleni venye wamesema, Speaker na Bwana Methu, BBI ilitoka, tunafaa tupewe wakati tusome na tusiharakishwe kusoma. Nilisikia mwingine akisema ati hii kitu wiki mbili tupitishe. Hapana, we need time to read and have a conversation. Lakini kwa sababu tumepitia juu juu, nataka kuunga maneno hiyo kiti ya women rep. Hatutaki kusikia ati viti ya women rep imepelekwa ikaenda Senate, kwa sababu ikienda Senate automatically mama county atapoteza pesa yake ya GAF. Akienda Senate atapewa GAF kwa sababu GAF ni ya national government. Kwa hivyo we want the 47 women to remain and we want GAF to remain. Simuna kama mama county angekuwa na GAF, hizi tent hatungekuwa nazo. Ile pesa anapeana kwa vijana hatungekuwa nayo. Kwa hivyo hiyo maneno ya kiti ya women rep we should not scrap. Ile ingine ningetaka kusema kuhusu BBI. BBI is about uniting Kenyans. Kwa hivyo tunataka kuona wale viongozi wote wengine waletwe pamoja, tukuwe na conversation pamoja. Uhuru ambaye ni president wetu tunajua ako na nia mzuri, lakini kuna wengine hapo kwa BBI wenye hawana nia mzuri, hawataki viongozi wengine wakaribie. Kwa hivyo tunataka President Uhuru akiwa hapo, Deputy President akuwe wapi? Hapo pia. We want the other leaders wakuwe hapo. Isikuwe tunaona tu watu wawili. We want everybody to be together. Ndio to unite, tusikuwe tuna wengine tuna unite na wengine tunaacha nyuma. Kwa hivyo that's a very important thing and I hope going forward we are going to accommodate views za kila mtu. Ile ingine ningetaka kusema, tunafaa kukuja tusome, tuletee kila mtu na ile lugha anaweza kuelewa, tukuje tujadiliane, tukubali kama tunapitisha, tukisema vile vitu mzuri tupitishe, ile tunaona sio mzuri tunasema tubadilishe kidogo, si namna hiyo?
Watu wache bwana, watu wache. Waache maneno ya wamama. Sisi tutajipanga vile tunajua na netogwe koguo. Tukisimama pale ni watu wawili tu, tukienda pale ni watu wawili. Hapana, kila mtu. If it is about unity, we have to bring everybody on board and we must have a national conversation. Kama sisi wamama tunasema hivi, kuna hiyo kiti ya prime deputy.
Kuna anaitwa nani? Hizo viti zote wanaweka hapo juu. Prime Minister, Deputy Prime Minister, sijui nani, sijui nani. Hakuna pahali wanaongea maneno ya wamama. Tukikuja hapa chini kwa governor ndio wanaongea. Governor akiwa mwanaume, deputy awe mwanamke, si ndio? Na sisi kama wamama tunasema hata ikiwa president atakuwa mwanaume, wacha deputy yake akuwe mwanamke. Ikiwa prime minister ni mwanamke, wacha deputy akuwe mwanaume. Wacha tukue na hiyo zebra kutoka juu mpaka chini. Na sio ati kusema sasa ni hizi tu za governor na nini nini, hiyo yote. Hata hiyo juu wacha ikue hivyo. Kuna wamama wanaweza kuwa president, kuna wamama wanaweza kuwa running mate. Tuwekwe hapo hiyo kiwango.